Wananchi Yanga Sports Club tayari wameshaondoka na kombe lao la ubingwa wa 2022 2023 huku wakimchabanga Tanzania Prisons magoli 2-0 katika uwanja wa CCM Kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Na ambaye alikuwa anatangaza kupitia Azam Media Limited ni Nurudini Selemani. Nazungumza naye hapa aweze kutuambia kwa namna ambavyo mtanange ulivyokuwa, lakini pia hali ya kwenye chumba cha matangazo ilikuwaje huko. Naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security ni mabingwa wa ulinzi bora na ambao hauna makando kando yoyote. Nurudini Selemani, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nimependa hiyo China.
China. Ipi?
Hiyo ya kizungu unajua. Unajua sisi hujazoea mambo ya China.
Iko China.
Tunasema kwamba China.
Ah, oh. Nilikuwa sijaelewa. China, Dubai, Uturuki, Marekani.
Imekaa vizuri.
Umependa hiyo?
Da sana.
Kwa hiyo imesaundi vizuri.
Vibaya mno. Mara chache, wachache wanakutana nao wana matamshi ya namna hiyo. Yeah.
Kuna mimi naweza nikaingia kwenye orodha pale.
Tayari umeshaingia rasmi.
Sawa, asante. Nimefurahi kila tunapokutana napata madini mapya. Tulizungumza mchezo Yanga na Mbeya City, lakini leo tunazungumza Yanga na Tanzania Prisons, huku Yanga wakiwa kidedea. Shughuli yao haijaingia doa, magoli 2-0.
Yeah, kwanza nilivyoangalia kikosi tu leo nikasema itakuwa ni wakati mgumu sana kwa Prison. Sikuwa nimewamaliza, lakini nikasema itakuwa ni wakati mgumu kwa Prison. Kumbuka kwamba leo Nasruddin Mohamed Nabi ameleta kikosi ambacho ukilinganisha na kile ambacho kimecheza na Mbeya City alibaki mchezaji mmoja peke yake, Zawadi Peter Mauya, lakini wachezaji wengine wote 10 aliingiza wachezaji wapya. Maana yake tafsiri yake ni kwamba tunataka leo tumalize ligi kibabe, tunataka tumalize ligi kwa heshima, tunataka tuwape zawadi wananchi ili tunapokwenda Tanga kumaliza kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup tujue kabisa kuna kitu kingine ambacho tunacho. Kwa hiyo haikuwa surprise kwa namna yote ile kwa Yanga ambavyo walicheza baada ya kuona kikosi ambacho walikuwa nacho. Wameanza na watu wote miamba, na kumbuka kwamba kikubwa ambacho kilikuwa labda kinawaathiri ni pressure kubwa sasa kuhakikisha kwamba Mayele lazima apate kiatu. Saido huyu hapa. Unajua yani ghafla tu kutoka 10 mpaka 15 huyu mwanaume. Alafu una 16, yani ulikaa kwa muda mrefu tu umerelax, una magoli 16, mambo yakawa yameharibika. Kwa hiyo walikuwa na, kabla ya mechi nilizungumza na mtu mmoja kutoka Yanga akaniambia, yani alinidokeza kwamba leo tutashusha kile kikosi cha fainali ya CAF ambacho kimeshinda kule Algiers. Nikamwambia kisa nini? Akasema sisi tuna jambo letu wenyewe. Bado tuna jambo letu. Kwa hiyo nilivyoona kikosi sikupata surprise yoyote, lakini nimefurahi sana Mohamed Abdallah Bares, kocha wa Tanzania Prison, amekuja Januari, lakini ukiangalia Prison hii tofauti na ile Prison ambayo ilianza msimu ikawa ina struggle. Sasa hivi ni ya tofauti kabisa, hata wachezaji unaweza ukaona namna wanavyocheza, it's fantastic. Na hata wamefungwa magoli ambayo ni makosa tu ambayo huwezi ukasema direct kabisa fulani fulani fulani, lakini wameamuliwa tuna quality ya wachezaji wa Yanga. Mathalan goli la kwanza ambalo pasi imepigwa na Babu Kaju, ni through pass ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuicheza. Walishafanikiwa kwenye pasi kama hizo tatu, lakini ile ilikuwa ni ngumu na Mayele akaenda akamaliza akaweka 17 na akawa amevunja rekodi yake ya msimu uliopita ambao alimaliza na magoli 16, safari ya magoli 17.
Na goli la Yannick Bangala lilikuwaje?
Yani Kibangala ilianzwa kona, Yanga wakacheza kona fupi. Ilivyochezwa kona fupi, Mudathiri ndo alianza, ndo ambaye alienda kucheza kona. Ukapigwa mpira ikawa mpira mfupi, ukaingizwa ndani, ukapigwa cross. Malengo alikuwa bado ni yule yule. Fiston Kalala Mayele akaenda juu akaupiga kichwa ule mpira, lakini ni kama alijilazimisha kuruka sana, ukawa kama umekatika umeanguka pembeni. Ukamkuta Bangala yupo katika eneo ambalo la peke yake, na zile falsafa za ulinzi kwenye mipira iliyokufa walikosea kidogo Prison, kwa sababu kwenye mwamba lazima abaki mtu. Lakini baada ya ule mpira kuchezwa mara mbili inaonekana kuna mtu alikuwa ameshatoka. Kwa hiyo mpira ulipita pale pale ambako kipa kuweza kufika, japokuwa leo kwangu mimi ukiniuliza nani man of the match atakuwa ni Yona Amos, goalkeeper wa Tanzania Prison. Amefanya kazi kubwa sana yule kijana. Na naamini kama anaendelea vile, kama hajakamia mechi kusema kwamba leo naenda kujiua ili nitafute timu, Akaendelea kwa kiwango kile. Tanzania tumebarikiwa sana walinda mlango ambao lazima tumshukuru Mungu kwa sababu una type ya kipa kama yule, una mtu kama Msheri naye ambaye ni mmoja makipa bora katika umri wao. Yaani mimi naangalia umri zaidi. Sitaki kuangalia kina Manula, kina Metacha Mnata nini. Hawa wengine ambao wanakuja. Amefanya kazi kubwa sana. Hongera sana kwake Yona Amos leo.
Kwa upande wa Tanzania Prisons, nini ambacho kimezuia wasilione lango la Yanga siku hii ya leo?
Yanga inawezekana walikuja wakawa wanajua kabisa kwamba hatari za Prison zinaanzia wapi na nani wa kuangalia. Edwin Balua, kijana ambaye katika mechi 5 mpaka 10 amekuwa na kiwango bora sana. Yeye ndo ambaye alifunga goli katika mechi dhidi ya KMC kule Sumbawanga, Nelson Mandela. Yule ndo ambaye mabalaa mengi ya Tanzania Prison yanaanzia kwake. Kwa hiyo akaweza kumdhibiti. Na hata hivyo kwa kihama alianzia kulia, akakutana na Joyce Mutambala Lomalisa, akahamia kushoto, akakutana tena na Dickson Nixon Job. Kwa hiyo akupewa utulivu, na hata kuna wakati tunaona alikuja kupewa kadi ya njano dakika kama ya 32 hivi akimfanyia madhambi Joyce Lomalisa Mutambala. Unaonesha kwamba hawakumwacha awe comfortable, na yule kijana ukimwacha awe comfortable ndio ambaye anaweza kutengeneza mipango, kwa sababu kuna muda Prison huwa wana tabia kutanua uwanja na wanatanua uwanja kupitia hao mawinga wao akiwemo Edwin Balua. Kwa hiyo Yanga walikuwa wamemsoma wakajua namna ya kuweza kumdhibiti na kweli wakafanikiwa. Lakini pia Jeremia Juma Mgunda ambaye ndio mfungaji wao bora, mwenye magoli mengi, ana magoli 9, na yenyewe wakamdhibiti. Kwa hiyo katikati ikabakia tubato ya kina Mwashilindi pamoja na Jumanne Elfadhil hapo katikati hapo, na kina Mudathir Yahya Abbas pamoja na Shua Boy. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona muda mwingi sana mpira ulikuwa ukichezwa katikati, ikipigwa mipira mirefu Chona yupo sako kwa bako na Mayele. Na kwangu mimi tena leo kazi ambayo ameifanya Nurdin Isa Chona ilikuwa ni kazi ya kutukuka, kazi bora sana. Hadi kuna muda naona Mayele alikuwa anajiuliza hivi huyu jamaa leo katumwa kazi kwangu tu. Kuna muda mpaka waligusana, ilikuwa Chona akaenda chini, baadaye Mayele akaenda akamuinua. That's fair play, lakini mwenyewe alikuwa anaonekana kabisa anaona leo watu wamenidhamiria.
Tunaweza kusema kwamba ulikuwa ni mchezo wa kukata na shoka na kweli wa kufunga pazia la msimu huu.
Yeah, wametupa mechi bora sana. Nasruddin Mohamed Nabi pamoja na Mohamed Abdallah Bares wametupa mechi bora ya kufungia msimu. Mechi nambari 233 ilikuwa ni mechi ya maana, mechi ambayo huwezi ukajutia. Licha kwamba hawa wanajua kabisa hawa ni mabingwa, hawana cha kupoteza katika mechi yao tu ya mwisho ambao wanakabidhiwa tu kombe, lakini ulikuwa unaona kabisa kwamba kuna ubora. Yaani kila mchezaji aliingia na akawa anataka kuendelea kuonyesha quality ambayo nakumbuka hiki ni kipindi cha lala salama. Tunamaliza ligi, watu wanakwenda kwenye usajili. Kwa hiyo ukisema kwamba anacheza cheza tu ili mradi kwa sababu mambo yameshaisha, unawezekana na wewe ndio ukawa umeisha. Wenzio ndio wakaamkia hapo, mambo yakawa yamewanyokea. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni mechi bora, mechi ya kufunga msimu hakika, na Tanzania Prison walifanya study yao nzuri kweli kweli, kujua kwamba tunakwenda kucheza na Yanga, Yanga wa namna gani, tufanye kitu gani dhidi ya Yanga. Na hata kitakwimu, japokuwa Prison hawajawafunga Yanga katika hizi mechi 7 ya leo tukijumlisha na kwa mechi ya 7, katika mechi 7 wamepata sare 4 na Yanga ameshinda mechi 3. Lakini hizo mechi zote ambazo Yanga anashinda anataabika. Rudi mechi ya mzunguko wa kwanza tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2022, goli la dakika 89 la Feisal Salum Abdallah Feitoto ndio ambayo iliwapa pointi 3 Yanga. Leo mechi walivyoanza Yanga hawakutegemea, kuona kadri wanavyokwenda mechi inabadilika. Kwa hiyo hakunaga mechi nyepesi Yanga anapokutana na Prison. Wajela jela huwa wanajua sana kwenda kucheza mechi na Yanga, na inaonekana kuna kitu ambacho huwa kinabadilika kwao wakienda kucheza dhidi ya Yanga. Lakini pia Mohamed Bares, moja ya makocha ambao hapa Tanzania tunasema kwamba msimu huu hajamaliza patupu. Alichukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi akiwa na Mlandege. Kwa hiyo leo nilisema kwamba hata mwanzoni nilisema kwamba hawa ni makocha ambao kila mtu ana kitu anacho. Yaani kama unasema medali, Mohamed Bares nayo anayo medali, Nasreddin Mohamed Nabi naye anayo medali. Yeah.
Sawa, wengi wanajiuliza sasa inakuwaje hapa hii tuzo inakwenda kwa nani? Mfungaji bora, kwa maana Fiston Kalala Mayele ametimiza idadi ya magoli 17, msimu umekwisha. Lakini pia kwa Saido Ntibazonkiza ametimiza idadi ya magoli 17, msimu umekwisha. Hii kitaalamu ikoje? Nani anastahili kuchukua hii tuzo?
Unajua wakati mwingine sio vitu vya kuvisema tu, na sisi ilibidi tuweze kuanza kutafuta mchakato haraka haraka. Tukamtafuta CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, kamuuliza vipi, tayari ngoma ishaisha na kila mtu ana 17. Umeona eh? Na baada ya hapa nini ambacho kinafuata? Wakasema kwa sasa hatuwezi tukasema, lakini kamati ya tuzo ndiyo ambayo inakwenda kuamua. Lakini kikawaida huenda wenzetu mara nyingi wanatoa viatu viwili watu wakiwa wametai kwenye magoli. Lakini kwetu sisi kuna kanuni ambazo pia huwa zinawekwa. Wakati mwingine miongoni mwa kanuni zinaweza zikasema kwamba Jane kamaliza na magoli 17, Nurdin kamaliza na magoli 17. Lakini Jane ana penalty moja, Nurdin ana penalty mbili. Tumpe Jane ambaye ana penalty chache. Lakini wengine wanasema kwamba no, hebu tuangalie baada ya magoli labda tufuate assist. Kwa naangaliwa Jane ana assist ngapi? 5. Nurdin ana 2. Bado yeye on favor ipo kwake kupewa tuzo. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho kinaangaliwa ni idadi ya mechi ambazo umecheza katika msimu. Labda wewe umecheza mechi 20 ama 21 ama 15, lakini una magoli 17. Huyu amecheza mechi 29 ama 28, lakini ana magoli 17. Kwa hiyo katika average ile ukipiga hesabu, yani wewe kwako wewe kwenye mechi chache wastani wako unakuwa ni mkubwa tofauti na wewe. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo watu wanaviangalia. Lakini hiyo pia sasa ni kazi ambayo ya kamati ya tuzo kwenda kuangalia hizo kanuni. Lakini nilifurahi kitu kimoja wakati mechi ilivyoisha. Yaani wakati mechi ya hapa inaelekea kuisha, mechi ya Simba na Coastal ilikuwa imeshaisha. Na kule tayari Saido alikuwa amepata tu magoli mawili. Hajapata goli la tatu ambalo lingeweza kumhakikishia magoli 18, kwa hiyo kusingekuwa na utata. Bench la Yanga likawa linaendelea kufanya mawasiliano. Na mmoja wa mtu ambaye alikuwa amesimama ni Sure Boy. Akasema mechi imeisha 17. Na mechi ilivyoisha tu akamfuata Mayele akaenda kumwambia 17, Mayele akajishika kiuno, 17 17.
Huyu baba.
17 kwa 17. Akabakia tu. Kwa hiyo unajua kwamba msimu uliopita umekosa kiatu mwishoni. Na leo tena alikuwa anaona kwamba kiatu kinampokonyoka mwishoni. Kwa hiyo na hata Yanga wenyewe walikuwa wanacheza wanaonekana kabisa walikuwa wanataka kwamba tumalize na jambo lote. Yaani safari tumalize kamili kwamba sisi mabingwa, sisi ndo tuna mfungaji bora. Umeona inakuwa na utamu wake. Unajua hata wakati ule Simba ambao walikuwa wakishinda taji wanapata na mfungaji bora. Kwa hiyo yani mnajinasibu kwamba nyinyi ni watu tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba pia imewaumiza, japokuwa mwisho wa siku ni mabingwa, wanabakia pale wanaendelea kucelebrate, maisha yanakwenda.
Umetangaza mechi nyingi sana kwa msimu huu. Utakumbuka kipi sana?
Ngoja nianzie mechi ya Kisanga, mechi ya pale Highland Estate. Ile mechi ambayo Yanga unbeaten ilikuwa inaisha. Either apate unbeaten ya 50 awe mwamba, wakati walikuwa wanajiita Arsenal. Kumbuka baadaye wakati ligi inaenda mpaka mwishoni wakabadilisha wakajiita Man City. Walianza na Arsenal wakati ule wakifuata ile unbeaten, wanatafuta unbeaten ya 50 wakaishia 49. Ile ilikuwa ni mechi ya Kisanga, unajua eh. Kuna watu walikerwa, yani watu walikereka na yale maneno ambayo niliyasema baada ya filimbi ya mwisho pale Highland Estate. Kuna watu wakasema, "Da, huyu jamaa anaichukia sana Yanga. Yani huyu jamaa haipendi Yanga. Kwa nini huyu haipendi Yanga?" Unajua? Lakini nikawaambia kitu kimoja, sisi watangazaji tunawekwa sehemu ya yule mtu ambaye ameshinda. Yaani sisi tupo sehemu ya furaha. Hata kama mimi timu yangu labda ni Prison, nashangilia, nipo pale kwenye commentary pale. Umeona eh? Kadri Yanga atakavyofunga, mimi nipo upande wa Yanga. Na ndio maana huwezi kusikia mtangazaji anasema, goli hapa wanapata, Yanga wanapata goli bwana.
Lazima uchangamke.
Huyu Mayele bwana anafunga goli bwana Mayele. No! Sisi tupo sehemu ya raha. Yaani ndo uzuri wetu, na ndio maana wakati mwingine huwa tunapewa tuhuma tofauti tofauti, huyu Simba, huyu Yanga, si huyu Azam, lakini sisi tunafurahia na tukiwepo pale akili na mawazo yetu yanakuwepo na wale watu ambao ni washindi. Yaani kama leo mimi ni mwananchi. Yani hata ulikuwa kama unanisikiliza nipo kwenye commentary unasema da, hili jamaa hili mbona limeongeza sana maneno, lakini ndio hivyo ndivyo ambavyo tumefundishwa. Ni kama nikienda sehemu ya huzuni siwezi kuanza kupayuka. Na mimi nitakuwa katika hiyo mood ya huzuni. Kwa hiyo watu wetu jamani, mjue hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine msiwe na hamaki.
Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli naikumbuka sana. Moja ya mechi ambayo mimi wanafurahi nikiona watu wanacharuka, yani mimi kwangu moyo wangu huwa unafurahi sana, nasikia raha. Na msimu huu ubaya ama uzuri, nimetangaza mechi nyingi sana za Yanga. Umeona? Yaani hadi kuna watu kwenye crew wanasema kwamba wewe kwa hiyo ndo commentator wa Yanga. Kwa hiyo na moment zao nyingi sana ambazo zilikuwa nzuri, most of them ukiondoa ile moja ya Mbarali ambayo wao walichukizwa wakakasirika na nini. Lakini mechi nyingine ya Simba wakirudi Manungu msimu huu. Kumbuka kwamba msimu uliopita walifungwa hawakufungwa, walilazimishwa sare. Kwa walirudi Manungu wakiwa wanataka kuonyesha kwamba sisi ni wababe, na kweli Jean Otos Baleke alifanya balaa kubwa sana hiyo siku. Yaani ilikuwa ni siku ya mabalaa makubwa, na kweli alifanikiwa akapiga hat-trick pale, miongoni mwa hat-trick ambazo tunazo kwenye ligi zimefika 9 sasa, zilikuwa 8, leo moja imepigwa na Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo katika msimu mzima tumefikisha hat-trick 9, zilikuwepo 2 za Saido, 2 za Jean Otos Baleke, ipo ya John Raphael Bocco
Ibrahim Mkoko.
Mkoko, ipo ya Aziz Ki, umeona, na leo Prince Mpumelelo Dube. Yeah, kwa hiyo kuna hat-trick hizo 9. Boko anazo 2, Jean Baleke anayo 1. Boko anazo 2 na Saido anazo 2. Alafu hao wengine wote wana moja moja. Kwa hiyo leo tumepata tena hat-trick nyingine. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao walitangaza miongoni mwa hat-trick ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri sana ambayo nilikutana nayo pale Manungu. Kwa hiyo hizo ni moja ya mechi ambazo nasema hizi ilikuwa mechi dume, lakini mechi nyingine ambayo niliita mechi ya kisasi ilikuwa ni mechi kati ya Singida Big Stars dhidi ya Azam pale CCM Liti. Yule mwanaume Brazil Bruno Barroso Gomez alipiga foul moja ya maana sana. Ali Ahmada, unajua yule kipa, unajua yule kipa kacheza Ufaransa kacheza na kila Ibrahimovic. Alikutana na yule Brazil, ilipigwa chuma moja ya hatari, hiyo foul ikaenda ikakaa kwenye neti katika mechi ya kisasi. Wakati huo pia hao watu walikuwa wana battle, nani anachukua nafasi ya tatu, nani ya nne. Yani walikuwa wanashindania hapo. Ilikuwa bonge ya mechi. Hiyo mechi naikumbuka na siwezi kusahau katika msimu huu kama moja ya mechi bora kabisa ambayo pia nimeitangaza na naamini watu wengi walienjoy sana kuiangalia ile mechi katika msimu huu. Yeah.
Nimani una mengi sana, tukikutana tutazungumza hapo. Nikushukuru sana kwa muda wako, ukapumzike.
Shukrani sana, na tumemaliza kazi ya Mbeya, ngoja tuwaachie wenyewe baridi lao tukatafute joto sehemu nyingine.
Nurudini Selemani, kwa mfano nikikupa nafasi ya kuniambia lolote, wewe ni mkongwe kwenye utangazaji, sisi ndo kwanza tunajifunza huko, tunajitafuta, lipi utaniambia?
Jane, moja ya kitu ambacho huwa kinamfanya mtu awe bora, kwanza jiamini. Yaani usijione kwamba mimi no, katika maisha yako ondoa hiyo kitu. Yaani ukisema mimi nimeamua kuwa mtangazaji, kuwa na confidence 100%. Pili, soma sana, yani uwe na materials mengi ili hata kama unakwenda kukutana na mtu yani asikuyumbisha akakupa tango poli, alafu kwa kuwa wewe ulikuwa hujui, yani unachukulia tu poa, sasa kasema sosi. No, soma. Yani katika ile field yako ile uwe na vitu. Yani leo kama ukianza kuizungumzia NBC Premier League, yani facts zote unazo. Sasa nani hii ilikuwa hivi, nani mwenye si goal involvement nyingi, nani fulani ana hivi, alifunga magoli haya, alikuwa si na assist hizi. Kwa hiyo hata mtu akija hawezi kutikisa sasa, yule dada yule ndo mwenyewe, umeona? Kwa hiyo confidence, kusoma, umeona? Lakini pia kitu kingine discipline tu. Yo, discipline, yani kwamba usizoe kazi yako. Sisi wa Tanzania tuna tabia ambayo huwa tukifika wakati tumezoea kazi. Yani mimi sinajiona commentator, nazoea nini? Mechi tena saa 10, poa. Huyo nafanya mambo yangu tukifika saa 9 sijui na dakika 50 ndo niingie. No. Ukiwa usizoe kazi, yani Jane wa leo atakiwi kuwa Jane wa kesho.
Maana yake hapo ndo hujaizoea kazi. Ukizoea kazi utakuwa yule watu wanasema nani, Jeni kumbe. Jeni. Lakini mtu akasema huyu nani? Kumbe Jeni, mbona jana hakuwa hivyo? Hiyo ni maana yake sasa, yani tayari hapo katika kundi la kujitambua. Kwa hivyo vitu vitatu, siku nyingine nitakuongezea vingine viwili. Hivi vitu vitatu ni muhimu sana, na utajishangaa na wewe mwenyewe utajiona kila siku ukipanda, na watu wanaokufuatilia na kukuambia kwamba Jane, jana tulikuona fulani, leo umekuwa hivi, na we expect kwamba tutakukuta sehemu nyingine tofauti zaidi. God bless you.
Asante sana, nimepokea. Bila shaka si kwangu tu, na imani kwamba wengi watalichukua hili na watalifanyia kazi, litawasaidia.
Na mimi napenda sana kuzungumza na watu na kuambia mambo yalivyo, kwa sababu hatupati nafasi sana ya kuweza kuambiana, lakini ukikutana na mtu ukimwambia, it's better umwambie yeye apuuze, lakini usiogope kumwambia alafu baadaye ukajutia, sasa kumbe ningemwambia ingemsaidia. Kwa hiyo bora mtu anayekuambia inasaidia sana kwenye maisha.
Nimeshukuru sana na bila shaka nilitaka sana hilo, ndio maana nikakwambia. Nakushukuru sana.
Na mimi nikupe hongera sana kwa kumaliza msimu wa 22 23, tuanze kujiandaa kwa 23 24.
Asante, inshallah.
Amin inshallah.
Nurudini Selemani kutoka Azam Media Limited ametangaza mtanange wa kufungia pazia ligi kuu ya NBC msimu wa 2022 2023 kati ya Tanzania Prisons na Yanga Sports Club, huku Yanga Sports Club wakiondoka na ushindi wa magoli 2-0, na baada ya hapo wakakabidhiwa kombe lao la ubingwa wa msimu huu wa 2022 2023. Unaambiwa jiamini, soma sana, kuwa na nidhamu, usizoe sana kazi. Ndicho kitu ambacho nimeondoka nacho hapa, na bila shaka hata mwenzangu utaondoka nacho katika kile ambacho unakifanya. Mwenyezi Mungu atakujalia na mambo yatakwenda vizuri. Bila shaka tumemaliza msimu kwa pamoja. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, NBC. Wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote lililopo karibu nawe la NBC ili kuweza kutimiza malengo yako. Mpenja TV, Mpenja Barbershop, wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata St Mary's. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.